Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita limefanikiwa kudhibiti moto uliozuka karibu na jengo la ofisi za uwekezaji EPZ kata ya Bomba Mbili halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita. Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Inspekta Edward Lukuba, amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 6 mchana baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi na kwamba uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo na hakuna madhara ya kibinadamu yaliyojitokeza.
Kwanza tulikuwa ofisini, jengo la hapa hapa EPZA, ndipo ofisi zetu za TWCC zilipo. Nilitoka nje, nadhani nilikuwa nafanya mawasiliano na mtu, ghafla tukaona moshi. Afande akaja kuangalia, akakuta moto umeanzia upande mwingine. So kuanzia hapo tukaanza mawasiliano kwa ajili ya kuzipa mamlaka husika. Yeye alimpigia simu inchaji wake ili aweze kutoa taarifa, lakini mimi nilimpigia afisa mazingira wa halmashauri ya mji, na afisa mazingira wa halmashauri ya mji alitoa taarifa kwa jeshi la zimamoto. Na niwapongeze jeshi la zimamoto kwa muda mfupi sana waliweza kufika. Lakini kilichonisukuma, moto ulikuwa unaelekea kufanya uharibifu kama unavyoona hapa kwenye eneo hili la tukio. Kuna baadhi ya vyoo, na eneo hili kama tunavyofahamu ni eneo la maonyesho ya madini ambayo yanafanyika kila mwaka. Kuna baadhi ya miundombinu ipo hapo kama unavyoona, nguzo za umeme, moto ulishika kasi na kwa mbele kidogo shiriki hapa. So kama kiongozi wa wajasiriamali, kwanza niliona huruma na niliingiwa na hofu kuona baadhi ya mali za umma au za serikali zitaharibika. Lakini pia na lile jengo la mwekezaji na lenyewe litaharibika pia. Na ukizingatia tuna muda mchache sana, maonyesho ya teknolojia ya madini yatakuja hapa kufanyika au kuanza.
Nimefika hapa kwenye tukio ambalo ni la moto. Nilipofika mazingira haya nimekuta moto ukiwa unawaka, lilikuwepo gari la zimamoto. Tumekuta shughuli inafanyika ya kuweza kudhibiti moto kuendelea kuwaka kwenda ndani. Kulingana na jua linalowaka na hisi majani yanapokauka, moto unapotokea lazima yale majani yaweze kuwaka. Ndiyo, huo ni uharibifu wa mazingira, lakini hatujajua sasa huu moto umetokana na nini, kwa sababu mimi mwenyewe baada ya kufika hapa nimekuta moto ukiwa unawaka huko unazimwa na gari ya zimamoto.
Leo majira ya saa 6 na dakika 47 mchana tulipokea taarifa ya moto maeneo ya EPZA kwamba kuna moto wa manyasi. Kwa hiyo askari wetu wa zamu walifika eneo la tukio na kukuta ule moto ukiwa unazisogelea zile nyumba. Kwa hiyo huu moto ulianzishwa na mtu ambaye hakufahamika. Sasa tulifanikiwa kuudhibiti ili usiweze kuleta madhara, na tumeudhibiti majira ya saa 5 dakika saa 6 dakika 55, na hivyo kuweza kumaliza kazi kabisa ya kuudhibiti ule moto majira ya saa 7 na dakika 20, kujiridhisha kwamba huu moto umezimika na hautaweza kuendelea tena. Eneo ni kubwa, hatujachukua vipimo, lakini moto umeteketeza sehemu kubwa ya uoto wa asili, kiasi kwamba ulikuwa unakwenda kwenye majengo ya EPZA pale, kitu ambacho ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tutafanya makadirio tujue ni ukubwa kiasi gani haswa, na sehemu ambazo limesalimika ni kubwa ukilinganisha na sehemu ambayo moto umeungua. Mioto ya manyasi tumekuwa tukiipata sana kipindi cha kiangazi, kwa sababu ndugu zetu wengi wanakuwa wanachukulia kama fursa ya kufanya usafi kwa kuchoma zile nyasi aidha kwenye mashamba au maeneo kama yale ya EPZA. Kwa hiyo labda tu nitoe wito kwamba tunavokuwa tunafanya uchomaji wa hizi nyasi, ni vyema akawepo mtu ambaye anaangalia au anasimamia eneo lile endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Lakini kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo, ni vyema zile nyasi zikapaliliwa na kwa namna moja ama nyingine zikatengeneza mbolea ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wasichome maeneo pasipokuwa na usimamizi wowote. Chanzo cha moto ule ni kuwashwa manyasi. Na haya manyasi yamewashwa na mtu. Sasa tunaendelea kufanya uchunguzi wetu kuweza kubaini haswa yule mtu alikuwa anawasha, alikuwa na lengo gani au alitumia mbinu gani za kuwasha ule moto, kwa sababu sababu ziko nyingi sana. Kwa hiyo tukienda field sasa tutachukua taarifa afu tutakuja sana chanzo cha moja kwa moja, lakini mpaka sasa hizi ibakie kwamba chanzo ni uchomaji wa nyasi.